Wanafunzi wakijengewa uwezo wa kuhoji masuala yanayohusu maendeleo ya mataifa itasaidia kujenga vijana wenye weledi na ufahamu wa mambo yanayohusu maendeleo. Afisa mtendaji mkuu wa shule ya Almuntazir Muhammad Mahmud Ladak amesema hayo wakati akielezea shindano la mdahalo litakalohusisha wanafunzi 200 kutoka mataifa 16 barani Afrika litakaloanza Agosti 11.
Darasani waweze kuexpress na waweze kuinteract na waweze kuongea na waweze kubadilishana mawazo na wenzao wengine. Kila mmoja hapa ni mshindi, kwa sababu kila mmoja atapotoka hapa amejifunza vitu vingi. Pia express the ideas, critical thinking na sharing ideas ni team building pia.
Upande wake mratibu wa shindano hilo Fanuel Joseph amesema mada zitakazojadiliwa zitahusisha uchumi wa viwanda, siasa pamoja na michezo, ambapo mwalimu wa shule ya Almuntazir Gertrude Mtenga amesema mdahalo huo utasaidia sana kuongeza hamasa kwa wanafunzi kujua mambo mbalimbali.
Wanajifunza darasani katika kuwajengea uwezo, sio tu kwa kuwa wasindikizaji katika sekta nzima ya uchumi wa viwanda, bali kuwa watu ambao wanafanya maamuzi, decision makers, katika bodi, katika mikutano ambayo mwisho wa siku yana maslahi mapana kwa nchi yetu na kwa Afrika kiujumla.
Kwa uzoefu nilionao, tuligundua kuwa watoto wetu wanakuwa na shida sana ya kujieleza. Kwa sababu hiyo, mimi kama mwalimu niliona kwamba ni vizuri tuwe na klabu ambayo itawajengea watoto uwezo wa kujieleza vizuri yale yanayofundishwa darasani, masuala ya kisiasa, kijamii na kiuchumi, pia na masuala ya kimataifa.
Mmoja wa majaji wa shindano hilo kutoka Zimbabwe, Samuel Muleya, amesema midahalo hiyo ni muhimu kwani huibua vipaji na kuongeza kizazi cha kuhoji mambo mbalimbali katika jamii.
As a judge in public speaking, 7 years of experience, I'm so much happy to be part of such a prestigious tournament. As it was said by Mwalimu himself, that if you break a principle,